Ya kuunganisha umeme nchini hasa katika maeneo ya mijini kunatokana na umbali alipo mteja kutoka sehemu unapochukuliwa umeme na aina ya njia ya umeme anayoomba mteja, yaani single phase ama three phase. Gharama hizi anazotozwa mteja ni zile zilizoidhinishwa na EWURA kupitia tangazo la serikali namba 1020 la mwaka 2020. Aidha, kwa upande wa vijijini wateja wanaunganishiwa umeme kwa gharama ya 27,000 tu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru pamoja na majibu ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, yako maeneo ya vijiji ambayo mpaka sasa hawaunganishiwi umeme kwa shilingi 27,000, baada yake wanaunganishiwa kwa shilingi 320,000, na mfano ni eneo la Manyata, kata ya Usa River kule Arumeru Mashariki. Ni nini kauli ya serikali juu ya jambo hili?
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na swali la kwanza la ile eneo la Manyata Usa River. Mheshimiwa Spika, maeneo yote ya vijiji umeme unaunganishwa kwa shilingi 27,000. Maeneo yote ya vijiji, labda isipokuwa maeneo haya ni maeneo ya mamlaka ya mji mdogo ambayo yanatambulika kama mitaa. Lakini niendelee kuhakikishia Waheshimiwa wabunge, maeneo yote ya vijijini ada ya kuunganisha umeme ni shilingi 27,000. Kwa hiyo tutaangalia kwa eneo hili la Manyata ambalo lipo Usa River, kama wanachajiwa zaidi ya hapo na eneo la vijiji, basi tutachukua hatua kuhakikisha inarudi kwenye 27,000, lakini kama eneo ni la mamlaka ya mji mdogo, basi ndio maana ada yake inakuwa ni 321,000.